Mechi ya nne, ushindi wa nne, clean sheet ya nne vile vile.
Naiona comfortability kwa Yanga kwa sasa wanapokuwa na mpira katika eneo lao, wanapojaribu kwenda kutafuta goli. Ni timu ambayo imeonekana kuimarika sana, na nadhani hii inatokana na usajili mkubwa ambao ameufanya. Leo mapema tulikuwa tunamwangalia mtu kama Dickson Job anavyokuwa na mpira katika eneo lake la ulinzi, comfortability anayokuwa nayo, lakini katikati kuna mtu ambaye yuko strong kama Yannick Bangala.
Sawa.
Tulikuwa tunajaribu kuijadili pia pace ama kasi ya Khalid Aucho. Hana kasi sana, lakini ni mzuri kwenye kupiga pass, ana jicho la pass. Faida yake kubwa ambayo Khalid Aucho anakutana nayo ni Yannick Bangala ambaye ana discipline kubwa kwenye kulinda. Lakini vile vile faida kubwa ambayo Yanga wanaipata, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi na wenyewe wanataka kucheza ule mpira wa pasi kutengeneza goli. Hata aina ya goli ambalo wamelifunga halijalazimishwa, ni goli limetengenezwa. Kuanzia goli la kwanza na goli la pili. Unapotaka kukaa na mpira unahitaji kuwa na madefenders wazuri kwenye kuchezea mpira. Madefenders ambao wako comfortable na mpira. Sasa hivi yale makosa ambayo ulikuwa unayaona kwa mtu kama Bakari Mwamnyeto msimu uliopita, Priska, huwezi kuyaona. Why? Kwa sababu Dickson Job ni mtulivu na mpira. Yannick Bangala atashuka chini kuja kuchukua mpira. Wakishamaliza wanamkabidhi Khalid Aucho. Ehe kaka, una maoni gani? Yeye ndo atakayeamua mpira uende mbele, uende pembeni, uende katikati. Na faida kubwa ambayo pia Aucho anapata, licha ya kwamba amekuwa msambazaji mzuri wa mpira, juu ana mtu kama Faisal Salum ambaye pia naye ana comfortability ya mpira. Kwa hiyo unaiona ile partnership ya kuanzia namba 4, 5, 6 ukija na namba 8 wao na Faisal ambaye anatumika kama namba 10, wako comfortable na mpira. Unapokuwa na mchezaji ambaye anakuwa na mtulivu wa mpira, ukawa na namba 10 mzuri kana mpira, namba 8 anayekaa na mpira, namba 4 anayekaa na mpira, namba 6 anayekaa na mpira, timu yako ina deserve kuweza kupigania mataji makubwa. Kwa hiyo unachokiona improvement ni kubwa katika eneo hilo. Kwa upande wa Azam hawakuwa wabaya sana, walianza vizuri kipindi cha kwanza, waliweza kumdhibiti Faisal Salum.
Sawa.
Na utakumbuka Faisal katika game na KMC baada ya kuingia Masudi Kabaye, alikwenda kutembea na Faisal kipindi cha pili, watu wakasema Yanga imekata upepo.
Sawa.
Unapotembea na Faisal unawalazimisha Yanga wahangaike mpira uende wapi. Sio, umeelewa? Na Yanga itakapohangaika mpira uende wapi, ndio hapo utaweza kuwadhibiti na utaonekana kwamba hawawezi kukaa na mpira. Lakini sasa hivi kwa mechi ya leo walimdhibiti Faisal, lakini faida ambayo Yanga walitumia leo niliona walikwenda pembeni kwamba nyie hangaikeni na Faisal katikati, na tazama magoli yamefungwa kutokea pembeni. Na hata Faisal baada ya kugundua wanazunguka naye sana, kwa maana ya Sospeter Bajana ama Bryson Raphael kwa msimu uliopita alivyokuwa anajulikana, Faisal akakimbilia pembeni na kwenda pembeni, kakutana na Kibwana, akampa Kibwana, Kibwana akaingia katikati, katoa pasi, ndio limefungwa. Kwa hiyo leo plani ya Azam ya kwenda kupambana na Faisal Salum kama ambavyo KMC walifanya kipindi cha pili katika mechi ya mwisho ilifanikiwa, lakini Yanga wakawa na option nzuri pembeni kwa maana ya Yacouba Songne, lakini pia kwa maana ya Jesus Moloko. Sasa hiyo ni faida ya kuwa na benchi nzuri Edgar, kuwa na mtu kama Cedric Kaze, lakini pia na Nabi ambao wanaweza akasoma mchezo na kujua pinzani anakuja na wazo gani.
Kwa namna ambavyo Azam waliuanza mchezo, Edgar, matokeo ya dakika 90 yameonekana kwa upande wa Yanga. Walistahili kuzipata alama tatu na magoli mawili ambayo tumeyashuhudia mpaka mchezo unamalizika.
Very poor Azam, very poor kiukweli kabisa. Bado wana kazi ndefu sana. Wana kazi ndefu sana, timu yao iko disorganized. Mwalimu anaonekana wakati mwingine kama anaishiwa mbinu, afanye homework yake vizuri. Unapoenda kucheza na Yanga ambayo of course wanasema winning team never change. Yani kikosi cha ushindi hakibadiliki. Kwa Yanga kikosi chao cha ushindi kinabakia pale pale, kama mabadiliko ni machache sana. Ambacho nilikuwa nafuatilia ni kwa namna gani ambapo sawa Faisal unamweka mfukoni, lakini unawapaje nafasi na muda Aucho na Bangala? Ndio likiriu watakuua tu kabisa. Ni watu ambao huwezi ukawakabia kwa macho kwa sababu wanajua, yani wanasema wana akili ya kubadilisha mpira au wafanye nini kwa muda gani.
Sawa.
Nilichokiona wali, of course Faisal anacheza nyuma ya mshambuliaji. Ni rahisi wakati mwingine kumpress au kumkaba, lakini hajui kwamba amezungukwa na watu ambao wana uwezo wa kuamua mechi ikaenda katika mlengo upi.
Sawa.
Ndio faida ya Bangala pamoja na Aucho. Kwa hiyo ukiangalia ni kweli Faisal, kuna mtu mmoja akaniambia alimuona wakati anatoka, lakini yes,
Yani alimuona kwa dakika zote ambazo alikuwa uwanjani, lakini alimuona baadaye.
ingawa alihusika kwenye build up ya goli, La kwanza.
La pili.
La kwanza.
Kibwana pamoja na Fiston Mayele.